Mnatoka wapi? Ni swali hili ambalo mtu anawauliza watu kwamba pana watu zaidi ya mmoja, na anawauliza kwa pamoja, mnatoka wapi? Ndiyo, ni swali ambalo wewe pia inakupasa ujue namna ya kuliuliza kwa lugha ya Kiingereza, pia namna ya kulijibu kwa lugha ya Kiingereza. Ikiwa tu unataka kuendelea kuboresha au kukifanya Kiingereza chako kiwe bora na kuwa na uwezo wa kuzungumza kwa ufasaha kwa namna ile ambayo inapaswa kuzungumza katika eneo hili la kuuliza maswali haya ya namna hii. Fuatana na mimi moja kwa moja darasani mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza namna ya kuuliza swali hili la mnatoka wapi na namna ya kuweza kulijibu kwa ufasaha wakati ule unafanya mawasiliano ya Kiingereza katika watu au baina ya watu. Nikukumbusha tu, swali hili ni swali ambalo lipo na linaulizwa mara zote katika mazingira yetu. Ungana na mimi mpaka mwisho wa video hii ili kupata ujuzi huu. Where are you from? Mnatoka wapi? We are from home. Tunatoka nyumbani. Ndio, kabla hatujaendelea, ningependa kukufundisha au kukufahamisha mambo makubwa mawili ya muhimu katika kuuliza na kujibu swali hili. Jambo la kwanza ni kwenye kuuliza swali. Anasema where are you from? Ikiwa na maana mmetoka wapi? Hapo tumeona kabisa imeandikwa where are you from, lakini unatakiwa kuzingatia, na ndiyo jambo la kwanza la msingi ambalo nataka kukufahamisha. Unaposoma au unapotamka swali hili, unatamka kwa namna hii, where you from. Ile a pale unairuka, where are you from, na sio where are you from. Ila unapoandika ni lazima uiandike kama ilivyo, where are you from. Lakini unapotamka unatakiwa utamke hivi, where are you from, where are you from. Ndio. Lakini kitu cha pili ni kwenye upande wa kujibu. Hapo anaposema we are from home, akiwa na maana tunatoka nyumbani. Hapa hakuna kitu chochote kinachobadilika, na hili ndio jambo la pili ambalo unatakiwa ulifahamu. Hapo kama ilivyoandikwa we are from home, ndivyo hivyo hivyo unavyoitamka we are from home, yani tunatoka nyumbani. Natumaini haya mambo makubwa mawili umeyaelewa na utayazingatia vizuri kabisa. Naam, kwa namna hiyo basi tunaweza kuendelea na kujifunza tungo kadhaa ambazo zinakwenda kutupa uwezo wa kuufanya ulimi wetu kuweza kuliuliza swali hili na kulijibu bila kusita au bila kutetemeka, na kuweza kuuweka ujuzi huu katika ubongo wetu au katika ufahamu wetu na kuweza kuboresha au kukuza Kiingereza chetu. Tuendelee moja kwa moja katika ujuzi huu. Where are you from?
Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from home. Tunatoka nyumbani. We are from home. Tunatoka nyumbani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from school. Tunatoka shuleni. We are from school. Tunatoka shuleni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the church. Tunatoka kanisani. We are from the church. Tunatoka kanisani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the mosque. Tunatoka msikitini. We are from the mosque. Tunatoka msikitini. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the market. Tunatoka sokoni. We are from the market. Tunatoka sokoni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from town. Tunatoka mjini. We are from town. Tunatoka mjini. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from shopping. Tunatoka manunuzi. We are from shopping. Tunatoka manunuzi. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the hospital. Tunatoka hospitali. We are from the hospital. Tunatoka hospitali. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the street. Tunatoka mtaani. We are from the street. Tunatoka mtaani. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from the river. Tunatoka mtoni. We are from the river. Tunatoka mtoni. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Kenya. Tunatoka Kenya. We are from Kenya. Tunatoka Kenya. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Iringa. Tunatoka Iringa. We are from Iringa.
Tunatoka Iringa. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Canada. Tunatoka Canada. We are from Canada. Tunatoka Canada. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Tanzania. Tunatoka Tanzania. We are from Tanzania. Tunatoka Tanzania. Where are you from? Mnatoka wapi? Where are you from? Mnatoka wapi? We are from Africa. Tunatoka Africa. We are from Africa. Tunatoka Africa. Nipende kukukumbusha kuwa swali hili limeulizwa katika hali ya wingi. Yaani mtu anawauliza watu zaidi ya mmoja. Wanaweza wakawa wawili, wanaweza wakawa watatu, wanaweza wakawa wanne, au linaweza likawa kundi kubwa la watu. Ndipo anawauliza mnatoka wapi? Na wale watu wawili, watatu, wanne au kundi la watu wengi kwa pamoja wanajibu tunatoka mahali fulani. Wanataja kule walikotoka. Nikusisitize tu, fanya mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili mpaka utakapoona ulimi wako sasa una uwezo wa kuuliza, una uwezo wa kujibu bila shida yoyote, na likawa ni sehemu ya ufahamu wako, likawa ni sehemu ya ubongo wako. Na kutakia usomaji mwema. Wakati unaendelea na zoezi hilo, basi pia uwe unajiandaa kwa swali lingine linalokuja.